Mtoto wa kiume hapa, kwa sababu kwa mara nyingi kama nilivyosema hapo awali tena, hao ndio ambao wanawaua wasichana. Kwa mara mingi, kwa visa vingi ambavyo vimetokea, tujaona visa ambavyo wasichana wanaua wavulana. Kwa hivyo Babu, waweza kutupa maoni yako. Je, mtoto wa kiume kuna tatizo gani kwenye jamii ambapo anajipata kuwa yupo pale kwenye mtandao na anakuwa kuwa kama predator wa kuweza kuwaua wasichana?
Wajua, inanikumbusha kisa kimoja, nilikuwa nasoma hadithi moja inahusiana na hili tu ya yule bwana aliyemuua rais wa zamani wa Marekani, alikuwa ni John F. Kennedy. Yule jamaa aliyemuua baadaye alikuja akashikwa na akawa anahojiwa, akaulizwa kwa nini ilikuwa namna gani ukaja ukamuua huyu. La kwanza alilosema ni kwamba alizaliwa katika jamii ambayo babake alikuwa ni maarufu sana, mtu tajiri, lakini alimtelekeza. La kwanza. La pili, mama yake pia alikuwa maarufu sana, na mama pia naye akawa ni mtu ambaye alikuwa amezama sana katika ulevi. Unaona? Sasa huyu mtoto alipokuwa alikuwa na hasira kwanza ya kuchukia watu wa kike, kwa sababu kama si mamake kuzama katika ulevi hangekuwa jinsi alivyokuwa, na babake pia kama hangemtelekeza, kwa hivyo hangekuwa. Kwa hivyo utapata kwamba kuna watoto wa kiume haswa ambao kama wakikosa uhusiano wa karibu sana ule mzuri na mama yao, huwa wanakuwa na chuki na hasira dhidi ya wanawake. Akiwa kwamba alikuwa na akakosa ule uhusiano wa mapenzi wa karibu na mamake katika kumuongoza na nini na nini, baadhi ya watoto wanakuwa na ile hasira. Kwa hivyo anachukia jinsia ya kike anavyokuwa. Watu wengi wanaowaua watu wa kike bila kosa lolote, huwa ukiwachunguza sana walikuwa na ile inaitwa chuki ya jinsia, na hasa chuki hiyo huelekezwa kwa watu wa kike na haswa wale ambao ni warembo. Sasa huwa wanawachukia tu, na hii imewatatiza watu sana kisaikolojia. Kwa hivyo inaonekana kwamba akikosa mtoto wa kiume kuwa na malezi hasa kutoka upande wa mamake ambayo pengine yatamridhisha moyo wake, anageuka kuwa mtu wa kuchukia ile jinsia. Kwa hivyo watoto wa kiume ambao ukiwafuatilia kwenye mtandao ambao utapata kwamba wanakuwa katika kuwaua watoto wa kike, wana ile chuki ya watoto wa kike. Ingine ni kwamba mtoto mmoja alikuwa mamake si watu bwana, upatikane katika hali mbaya, upata mtu hana mume, ukampata pengine akawa hawara, akawa kiruka njia, akawa nini, si kwa kupenda, pengine maisha yamemsukuma kule, kwa Koinange Street imemsukuma kule. Sasa huyu mtoto mama yake alisukumwa kule, lakini yeye alichukizwa ndani yake kwamba mama yake amesukumwa katika yale maisha ya anasa yale. Sasa akawa na ile chuki, kwa hivyo alichukia sana mtu yoyote ambaye ni wa Koinange Street ama kahaba. Kwa hivyo angewaua. Sasa mmoja alikuwa ni mtu wa kuua makahaba. Kwa hivyo unaona inatokana na chuki ya jinsia ambayo mtu ameilea tangu utoto. Basi anapokuwa mtu mzima, kama hajasaidiwa katika ushauri na katika kuzungumziwa, ile chuki huielekeza kwa watu wa jinsia ambao akiwaangalia naona wana maringo, wanajipenda, wana nini, basi inakuwa hivyo. Kwa hivyo ukiangalia tu na ukifanya utafiti utapata kwamba inatokana na chuki ambayo watu wanayo ya jinsia. Hivyo ndivyo mimi huona hivyo, kwa sababu hata ukiona kikawaida watoto wa kiume kikawaida, nafikiri ni Mwenyezi Mungu akufanya hivyo. Watoto wa kiume hupenda mamao, watoto wa kike upande wa baba.
Ni ukweli.
Na inaweza kuwa pia mtoto wa kike wanasema akimuona baba ambaye si mzuri sana, hana mapenzi kwa mwanaume, anachukia wanaume, hata atataka kuolewa kwa sababu sasa ataolewa na watu namna gani hivi, nimeona babangu jitu. Sasa anachukua ile taswira wanaume wote majitu. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna